Collab ilikujaje kwanza, kwa sababu najua mna collab.
Mimi nitumie maiki hizi pia kutangaza kwamba baada ya mfungo wa Ramadhan nitaachia EP. EP ambayo inaitwa Seven Wonders, maajabu saba. EP ambayo itakuwa na ngoma saba ndani yake. EP ambayo itashirikisha wasanii saba. Hakuna ngoma ambayo nimefanya tu mimi mwenyewe tu peke yangu. Umeona bana? Kiuhalisia, moja kati ya ngoma ambayo nilikuwa nategemea itabeba EP yangu ilikuwa ni wimbo wangu mimi na Diamond Platnumz. EP yangu nilitakiwa niiachie tangu mwezi wa kwanza mwaka jana, lakini ilikuwa ni heka heka. Kufanya kazi na Diamond unapata heka heka za aina tatu. Nataka niwaambie wasanii wengi wamekuwa na laumu, oh, unafanya wimbo na Diamond hautoki. Kufanya kazi na Diamond unakutana na heka heka za aina tatu. Ya kwanza, kukutana naye ili umwelezee lengo lako la kumshirikisha wimbo. Kumpata Diamond, hiyo ndo heka heka ya kwanza. Kwa sisi ambao tuko ndani, mnakutana naye ofisini na vitu kama hivyo, mnaweza mkaongea naye ofisini. Wewe ambaye uko nje msanii, kukutana naye Diamond mpaka upate nafasi ya kuweza kukutana naye na kuongea naye, hiyo ya kwanza.
Pili.
Ukishakutana naye ukamwelezea, akakubali. Akishakubali, kinachopata heka heka ya pili inakuja kwenda studio. Diamond yuko busy sana, ana mashow, ana biashara zake, ana mikutano yake, ana vitu vingi ambavyo anavifanya yeye kama yeye. Kwa hiyo kupata nafasi ya yeye kwenda studio, hiyo nayo ni heka heka ya pili. Umeona bana? Kwa hiyo utakuta unatumia muda mwingi kumtafutia engo ili aweze kuingia studio. Na kumbuka Diamond harekodi tu kama anarekodi kila siku, hapana. Anarekodi akiwa na mood. Akiwa na mood ya kurekodi. Unaweza ukampata siku yuko studio lakini hana mood ya kuweza kurekodi, kwa hiyo hawezi kurekodi. Heka heka ya tatu, mmesha rekodi mmemaliza. Heka heka ya tatu inakuja kuachia wimbo. Wimbo ili uweze kutoka. Kwa sababu yeye kuna vigezo vyake ambavyo ameviweka. Kwanza, muda sahihi wa kuachia wimbo, lakini pili, hataki kuachia audio peke yake, anataka muachie audio na video. Video Diamond mnajua level anazoshoot video. Kwa mfano video yangu mimi tulikuwa tunapiga hesabu na director, inakwenda katika karibia dola 23,000. Dola 23,000 ni karibia milioni 50 na kitu.
Milioni 50. Yes.
Umeona bana? Mimi nilichokiamua nimebeba dola 7,000 nimempelekea Diamond, nimemwambia ndugu yangu hizo zingine utajua namna ya kufanya.
Kama milioni 14 hivi.
Milioni 15.
Yeah.
Milioni 15, dola 7,000. Nimempelekea, namwambia bana, hayo mambo mengine atajua yeye mwenyewe namna ya kuweza kunisaidia. Kwa sababu mwanzoni tulivyofanya collab naye, alilipia kila kitu yeye mwenyewe. Sababu nilikuwa bado sina hela, sina kazi, sina ambassador kama hivi ya kilicho na nini, mabasi kama hivi.
Washa ile.
Nilikuwa sina hela. Kwa hiyo alilipa milioni 30 yeye mwenyewe. Lakini this time kidogo riski ipo, kwa hiyo nimeamua nichangie na mimi kwenye kazi ambayo tumefanya naye. Kwa hiyo utapata ekaeka namna kuachia. Ndio maana umeona wakina Jinako, wakina nani, wakina Young Lunya wamefanya ngoma na Diamond, lakini wamenasa kwenye namna ya kuachia. Marioo, unamsikia Marioo hivi pamoja na kuongea maneno mengi na kila kitu, lakini alitafuta kwanza muda wa kumtafuta Diamond, kumuomba kolabo na akapata huo muda. Ikawa kazi ya pili kutafuta muda wa kumpeleka Diamond studio kurekodi, katafuta huo muda, kaupata, Diamond amerekodi, Marioo akaenda akavisobola. Kwa kolabo imekufa.
Nimekufa. Okay, sawa.
Lakini naamini nilikuwa naongea juzi na Diamond, hana tatizo lolote na Marioo.
Ana matatizo.
Na nilikuwa naongea na Marioo pia hana tatizo. Kwa naamini ilikuwa ni upepo mbaya umepita, naamini watakaa vizuri, ngoma itanyanyuka.
Okay.
Kwa hiyo mimi imenigharimu miezi 11.
Oh.
Miezi 11 tangu kuanza kumwambia Diamond na kukaa naye na kumpa idea, kwa sababu ilibidi nianze kupeleka ngoma tofauti.
Hapo ni kurekodi tu mpaka kutoka convince.
Nimepeleka mwaka juzi ile nimempelekea ngoma 14. Katika ngoma 14 akapenda 2, baadaye akaikataa moja, akapenda moja, ndio hiyo ambayo tumefanya naye.
Okay, sawa. Kwenye hiyo EP ambayo inakuja ya maajabu saba ya Baba Levo, tunategemea kuona msanii kutoka Kings Music, maybe Konde Gang, labda isiwe tu WCB na wale ambao wako nje.
Yes. Konde Gang hapana. Konde Gang hapana. Msitegemee kupata chochote kutoka kwa Konde Gang. Kwa sababu unajua mimi niseme wazi, mimi ni mtu ambaye napinga sana miadarati. So nikiona mtu ana support mambo ya miadarati na nini, kuvuta bange na vitu vingine, kwangu mimi hapana. So bana, kwa sababu mimi Seven Wonders ina mafundisho ndani yake, ina elimu na ina burudani. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi Sitegemee King Music. Niliongea na Alikiba, lakini kumbuka mimi nishafanyaga wimbo na Alikiba lakini sikuutoa. Umeona bana, zamani sana. Kwa hiyo tutaona kama ataweza kuridhia kuingia Alikiba, mimi sina tatizo naye, anaweza kuingia.
Okay.
Mtu pekee ambaye nataka nimpe onyo ni Zuchu. Zuchu amekuwa akiua kolabo zangu mimi na Diamond. Sasa hii mimi sitokubali. Kumbuka Shusha, wakati naachia Shusha, naachia tu Shusha, na yeye siku hiyo hiyo akaenda kaachia wimbo wake unaitwa Sukari.
Anauaje?
Umeona bana? Akaenda Diamond akafocus na msanii wake ambaye anamuingizia hela, akaniacha mimi chawa nikateketea. Umeelewa vizuri?
Kwa unampa onyo.
So Zuchu na kuonya, nimeshaona umeshashuka video kako ka wimbo wako, naomba uachie video yako uniache na mimi nipate nafasi ya kuweza kupata mahela kupitia Diamond.
Okay. Sawa.
Umeelewa vizuri? Yes. Yeah.
Okay, sawa. Mimi nimalizie hili hapa, labda Roja naye na swali lake. Tumeona juzi orodha ya nyimbo 25 za Kamala, makamu wa rais wa Marekani ametaja, na mada kubwa au topiki kubwa ni kwamba Diamond, Rayvanny hawapo, na ni mmoja wa wasanii ambao kwenye A-list ya wasanii Tanzania top.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
Hawapo kwenye hiyo A-list. Watu wakaenda labda rais amjui Diamond, nyimbo za Diamond zifanye vizuri na vitu kama hivyo. Ukiwa kama mtu wa karibu wa Diamond, unahisi Diamond aligusia hiki na unahisi kwa nini Diamond hayupo?
Nataka nikwambie tu kitu kimoja. Ukiangalia ile list vizuri, ukikaa tu vizuri ukiangalia utagundua kwamba ni kwa sababu huyo makamu wa rais alikuwa anakuja Tanzania, kondoka warundika mle wa Bongo. Na so bana, imejaa Watanzania wengi sana. Sasa ile ni kuna kitu kinaitwa propaganda. So bana, ile ni science, ni political science, ni siasa ile anafanya, ameweka vile na kila kitu.
Siasa.
Lakini ukiangalia mwaka jana, mwaka juzi utagundua kwamba hakukuwa na mbongo wa aina yoyote mle ndani. Lakini kwa sababu alikuwa anakuja Tanzania, kwa wamemtengenezea wale kama ni ubalozi na nini, wamechagua chagua, wamemlundikia, wamesema bana, hizo ndio nyimbo wasanii wanaopendwa hapa Tanzania na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sio matakwa yake. Unaweza kukuta amewekewa nyimbo pale hata kuimba hajui wala hajui kinachoendelea humo ndani. So that is, kwa hiyo msiamini sana vitu vya hivyo. Ukitaka kuamini msanii anayefanya vizuri, nenda kaangalie numbers. Numbers za Diamond za Marekani na numbers za hao wasanii wengine Marekani. Achana na Tanzania, Marekani tuangalie numbers, ni nani ana namba nyingi kuliko wasanii wengine. Hapo ndo utagundua ni msanii gani anapendwa na msanii gani hapendwi. That enough.
Kwa hawa walioorodheshwa unahisi hawafanyi vizuri?
Wanafanya vizuri lakini wamewekwa mle kimkakati, ni propaganda, ni political science, ni sayansi ya kisiasa ndio imefanyika pale, kwa sababu alikuwa anakuja Tanzania, wakarundika nyimbo za Kitanzania pale ili kuonesha kwamba na yeye huwa anasikilizaga Bongo Flava.
Sawa, tumeona Harmonize ameweka picha ya Chris Brown, huenda tukategemea collab ya Harmonize na Chris Brown.
Kwa nini unawaza kuhusu hilo? Kwa nini huwazi kwamba labda tabia zake na za Chris Brown anaona kama zinaendana na ndio maana ameamua kumweka jamaa yake karibu? Tuwaze pande zote mbili mbili tatu.
Si wasanii wote.
Sawa, lakini unajua tabia za Chris Brown. Chris Brown ni mtu ambaye anakula maunga, anavuta mabangi, anafanya nini? Ni mtu anaonea wanawake na vitu kama hivyo, anakuwa na mwanamke huyu anaacha na huyu mwingine anaacha. So it's a system. Mtu anaweza kamweka mtu ambaye anafanana naye kitabia.
Lakini ulisema Diamond pia anafanya kazi na Chris Brown alivyoenda Marekani.
Diamond, so Chris Brown, Diamond amefanya kazi na mastaa wengi kwenye Marekani. Anao collab yake, mimi nimesikiza ngoma nyingi za Diamond Platnumz. Anao collab ya wasanii wa Marekani zaidi ya 8 wako kwenye albamu yake mpya inayokuja.
Okay.
So that is, kwa hiyo usitegemee Diamond sio mtu tuache narudia tena hili, tuache kutafuta namna ya kumshusha Diamond ili kupandisha ngedere mwingine. Au sio bana? Tupandishe wote wawe juu ili tuweze angalia Nigeria, Rema anafanya vizuri, Burna Boy anafanya vizuri, Davido anafanya vizuri na kila kitu. Lakini sisi tunakazania Diamond ashuke apande mwingine.
Kuna watu wanamshusha Diamond.
Ndio unaona tu maswali maswali tutakutengeneza kama mbona hayupo kwenye listi, mbona nini na nini, ni tu maswali tutakutengeneza kama ameshuka kimziki. Diamond ndo msanii tajiri Tanzania, msanii tajiri East Africa. Mlikuwa mnasema oh, Chameleone ana hela, ana hela gani? Sasa hivi Chameleone amekonda, amekuwa Chameleone kweli. Unaona? So that is, yeah.
Okay. Baba Levo, mshikaji wako juzi, I mean ilikuwa ni jana, aliposti kuhusiana na Rayvanny namzungumzia, aliposti akidai kwamba sasa hivi yeye gharama zake, kwa maana kwamba kwa siku anaweza kashuti video kwa shilingi milioni 10, kwa maana kwamba kwa wiki kama ina cost kama milioni 70.
Huoni kwamba Rayvanny anawakatisha tamaa wasanii ambao wanaanza, na huoni kwamba Rayvanny anawadanganya Watanzania kwa sababu kwa siku huwezi ukashuti video kwa shilingi milioni 10,
Sasa ukisema hawezi, hiyo unakuwa unaniingiza mimi kwenye fitina ambayo siwezi kusema hawezi, kwa sababu Rayvanny ni mtu ambaye anafanya kazi, ana endorsement zinamlipa vizuri, anapata mahela na vitu kama hivyo. So Rayvanny ana uwezo wa kufanya hicho alichokisema, lakini kama hafanyi anadanganya, hiyo kweli itakuwa atakuwa anajidanganya mwenyewe, umeona bana, kwa sababu utakuwa unajipikilisha. Lakini Rayvanny kwa kuweza kufanya collab, kwa sababu hiyo milioni 70 ni hela ndio hata mwenyewe naweza kufanya, nafanya nikitaka kufanya milioni 10 kwa video kwa sababu video yangu mimi na milioni 50, sikugawa tu siku 5, kila siku milioni 10 10.
milioni 10 kwa siku moja,
Kwa hiyo it's simple. Kama una endorsement zinaingiza hela. Mimi unajua makampuni ninayofanya nayo kazi. Umeona kama wakina Kilicho wanaongeza mahela tu kwa Baba Levo, au sio bana? So that is unaweza
na uchomaji wa magari, maana huwa anadai kwamba wakati mwingine akiwa location kuna magari huwa anakunye ili apate picha.
yanakuwaga ni mabovu. Unatafuta gari bovu, unalipaka rangi, unachoma. Hata mimi mwenyewe naweza nikachoma Corolla hata 100. Au sio bana? Kwa sababu si ni mabovu.
Yeah.
Ni magari ambayo yanatakiwa yachomwe moto. So that is
Sasa Baba Levo ameniambia kwamba hapa video ya kwanza utumia milioni 30, sasa hivi unatumia milioni 20.
dola 23,000 kama milioni 50 kasoro kidogo.
Yes. Ya kwanza ulisema Zuchu pia aliingia kati hapo kama kuiua ile.
Akaua yeye.
Ilileta feedback yote, yani ilirejesha ile pesa ambayo uliweka kwenye ile video.
Kwa hela sikuweka mimi, aliweka mume wake Diamond. Kwa hiyo walishambuliana.
Mume wake nani?
Diamond ndo mume wa Zuchu. Nyie mkae, mkatae, mkubali. Sasa mimi sio nilishasema. Kwa hiyo kama walishambuliana mabibi na mabwana, mimi hiyo ina ubaya gani?
Hapo wewe ukua
Kwa hiyo hii sasa hivi nimemwambia Zuchu sitaki. Nawaambia kabisa, nimekuwa upande wako kwa muda mrefu sana, nimepambana mapambano mengi kwa sababu ya Zuchu. Aache na mimi nipate hela niende EP yangu itoke nipate mahela na mimi nifanye walau angalau hata hatua.
kwenye ile project hukuwa na chochote unachopata kwenye ile project ya kwanza.
Shusha ilikuwa ni project ambayo mimi kwangu niliweka ni non profit. Yani ilikuwa ni kujitangaza. Hata hii ambayo sasa hivi naiachia ni Diamond tu amesema nitakupeleka sehemu uweze kupata riski, waweze kuinunua EP yako. Lakini mimi nilikuwa nimetengeneza kama nikifanya ngoma na Diamond ni kwa ajili ya kujitangaza. Na hata mimi nitamng'ang'ania Diamond aweke kwenye akaunti yake video. Sitong'ang'ania iweke kwenye akaunti yangu. Iweke kwake wazungu wakanione huko.
Limeisha Baba Levo.
That is yeah.
Bwana, swali la mwisho, nimeona una mapenzi sana na mtoto wako huyu mdogo. Wakati hayupo nyumbani, ilikuwaje?
Yeah. Nimemtafuta kwa kila hali na mali, na yeye ndo chanzo cha mama yake kuweza kurudi nyumbani. Asingekuwepo yeye, mama yake ningemwacha akafia huko kwa South Africa, akakutana na majambazi wammalize. Lakini nampenda mama yake kwa sababu ya mtoto, ameniletea mtoto mzuri, nampenda Ruby. Unaona watoto wangu nawapenda wote. Hawa mabinti zangu, huyu kila siku anatokaga wa kwanza wa pili, huyu wa kwanza wa pili.
Anayevunja TV ni yupi?
Nasikia Baba Levo, nasikia pia Ruby kuna mdogo wake anakuja, sio?
Huyu mwenye mapua manene. Anakuja mdogo wake na amshukuru Mwenyezi Mungu na naomba dua aweze kuilinda kichanga changu kikue tumboni vizuri, kito atoke. Nikipata dume so wa kike naona wanasumbua kichwa sana.
Kakao si yupo? Levo.
Levo sasa hivi anashaona kama vile mzee, mimi nataka nijichanganye zangu, anataka kutoka akasome nje.
Yuko. Ah, okay.
Kwa hiyo akishatoka nje ina maana mimi atanichei eka eka.
Eh.
Yes, that is. So all in all we are good.
Sasa.
Waambieni watu kwamba EP inaitwa Seven Wonders na itatoka baada ya mfungo wa Ramadhani. So tunasema ishara, endeleeni kupost kuhusu Kilicho.